Baada ya sintofahamu ya muda mrefu, hatimaye sasa tunaweza kusema nuru inaonekana na matumaini kwa wanaarusha yameongezeka kwa kiwango kikubwa sana. Siku za hivi karibuni kumekuwa na minong'ono na maswali lukuki yanayotengeneza sintofahamu na pengine wasiwasi miongoni mwa wanajamii kuhusiana na ukimya wa takribani majuma mawili wa mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda, ambapo ukimya huo umetafsiriwa kuwa si wa kawaida kutokana na haiba ya kiongozi huyo, hasa katika utendaji wake wa kazi, ambapo mara zote pindi anapokuwa ofisini ni lazima atafanya jambo linalohusisha jamii moja kwa moja. Hivyo ukimya wake kuibua maswali na wengi wakitaka kufahamu ni wapi aliko na ukimya wake unaashiria nini. Siku ya leo tumekutana na video ambayo inamuonyesha Paul Christian Makonda akifanya mazoezi ya kuweka mwili sawa, lakini mbali zaidi ni kile ambacho kimeandikwa katika video hiyo, tukutane kazini Arusha. Hii imeibua maswali mengi sana kwamba sasa pengine mkuu wa mkoa wa Arusha anakwenda kurudia kazini, anarudi kazini na mambo yanaendelea kama ambavyo ilitolewa kauli ya kwamba yupo likizo, ingawaje minong'ono ilikuwa ni mingi sana kuhusiana na wapi alipo kulingana na ukimya ambao ulikuwa umetawala, si kwenye vyombo vya habari, si kwenye mitandao yake ya kijamii. Aidha, maswali na minong'ono hiyo iliongezeka zaidi baada ya hivi karibuni kushuhudiwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Nurdin Babu akikaimu kiti cha mkuu wa mkoa wa Arusha, kwa kuwa mara ya mwisho Makonda kuonekana hadharani ni pale alipofunga mashindano ya mbio za pikipiki za Samia Motocross Championship 2024 zilizofanyika viwanja vya Lakilaki Kisongo jijini Arusha. Baada ya kuibuka kwa minong'ono na maswali lukuki kuhusiana na ukimya wa mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda, hatimaye katibu tawala alijitokeza hadharani na kueleza kwamba Makonda yupo likizo, ingawaje alisema hawajibiki kufahamu nini kinaendelea mkuu wa mkoa ambapo anakuwa yupo likizo. Video hii na kuomba uitazame kwa makini sana, kama ambavyo naona katika video hapo, jina katika t-shirt mgongoni limeandikwa Paul Christian Makonda. Lakini pia jina lake kama unavyoona hapo imeandikwa Makonda, lakini pia mazoezi anayoyafanya ya kuweka mwili sawa. Kubwa zaidi ni hiki ambacho kimeandikwa sasa hapo, tukutane kazini Arusha. Je, Makonda anarejea muda wowote kuanzia sasa kazini kwake Arusha, ama video hii ni ya zamani? Binafsi yangu sijawahi kukutana na video ya namna hii ambayo imewekwa na Makonda hapo kabla. Leo ndio siku ya kwanza naonana nayo na nikaona si vibaya nikakusogezea na wewe mwenzangu uweze kuona, pengine ukafarijika kuona kwamba kile ambacho tulikuwa tukikililia, kile ambacho tulikuwa tukikizungumza kwa muda mrefu, na sasa pengine majibu yetu yamekwisha kujibiwa. Julai 21 ilikuwa tarehe ya mwisho ya Paul Christian Makonda kuweka ujumbe kupitia ukurasa wake wa mtandao wa Instagram, ambapo aliweka video ambayo baada ya sintofahamu ya muda mrefu, hatimaye sasa tunaweza kusema nuru inaonekana na matumaini kwa wanaarusha yameongezeka kwa kiwango kikubwa sana. Siku za hivi karibuni kumekuwa na minong'ono na maswali lukuki yanayotengeneza sintofahamu na pengine wasiwasi miongoni mwa wanajamii kuhusiana na ukimya wa takribani majuma mawili wa mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda, ambapo ukimya huo Umetafsiriwa kuwa si wa kawaida kutokana na haiba ya kiongozi huyo, hasa katika utendaji wake wa kazi, ambapo mara zote pindi anapokuwa ofisini ni lazima atafanya jambo linalohusisha jamii moja kwa moja. Hivyo ukimya wake kuibua maswali na wengi wakitaka kufahamu ni wapi aliko na ukimya wake unaashiria nini. Siku ya leo tumekutana na video ambayo inamuonyesha Paul Christian Makonda akifanya mazoezi ya kuweka mwili sawa, lakini mbali zaidi ni kile ambacho kimeandikwa katika video hiyo, tukutane kazini Arusha. Hii imeibua maswali mengi sana kwamba sasa pengine mkuu wa mkoa wa Arusha anakwenda kurudia kazini, anarudi kazini na mambo yanaendelea kama ambavyo ilitolewa kauli ya kwamba yupo likizo, ingawaje minong'ono ilikuwa ni mingi sana kuhusiana na wapi alipo kulingana na ukimya ambao ulikuwa umetawala, si kwenye vyombo vya habari, si kwenye mitandao yake ya kijamii. Aidha, maswali na minong'ono hiyo iliongezeka zaidi baada ya hivi karibuni kushuhudiwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Nurdin Babu akikaimu kiti cha mkuu wa mkoa wa Arusha, kwa kuwa mara ya mwisho Makonda kuonekana hadharani ni pale alipofunga mashindano ya mbio za pikipiki za Samia Motocross Championship 2024 zilizofanyika viwanja vya Lakilaki Kisongo jijini Arusha. Baada ya kuibuka kwa minong'ono na maswali lukuki kuhusiana na ukimya wa mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda, hatimaye katibu tawala alijitokeza hadharani na kueleza kwamba Makonda yupo likizo, ingawaje alisema hawajibiki kufahamu nini kinaendelea mkuu wa mkoa ambapo anakuwa yupo likizo. Video hii na kuomba uitazame kwa makini sana, kama ambavyo naona katika video hapo, jina katika t-shirt mgongoni limeandikwa Paul Christian Makonda. Lakini pia jina lake kama unavyoona hapo imeandikwa Makonda, lakini pia mazoezi anayoyafanya ya kuweka mwili sawa. Kubwa zaidi ni hiki ambacho kimeandikwa sasa hapo, tukutane kazini Arusha. Je, Makonda anarejea muda wowote kuanzia sasa kazini kwake Arusha, ama video hii ni ya zamani? Binafsi yangu sijui kukutana na video ya namna hii ambayo imewekwa na Makonda hapo kabla. Leo ndio siku ya kwanza naonana nayo na nikaona si vibaya nikakusogezea na wewe mwenzangu uweze kuona, pengine ukafarijika kuona kwamba kile ambacho tulikuwa tukikililia, kile ambacho tulikuwa tukikizungumza kwa muda mrefu, na sasa pengine majibu yetu yamekwisha kujibiwa. Julai 21 ilikuwa tarehe ya mwisho ya Paul Christian Makonda kuweka ujumbe kupitia ukurasa wake wa mtandao wa Instagram, ambapo aliweka video ambayo